Uhali gani mtazamaji wa Alama Online TV, na leo tumepata fursa ya kuzungumzia michezo ambayo inakuja klabu bingwa barani Afrika ambayo itapigwa hapa nyumbani Tanzania. Simba Sports Club wao watakuwepo nyumbani kesho dhidi ya Wydad Casablanca, lakini Dar es Salaam Young Africans watakuwepo nyumbani pia kesho kutwa dhidi ya klabu ya Medeama kutokea pale nchini Ghana. Sasa tutazamie au tuangalie namna ambavyo timu hizi zinaweza zikaingia katika michezo hii na zikapata matokeo ambayo yatafufua matumaini ya timu hizi kuweza kufuzu kwenye hatua inayofuata, hatua ya robo finali. Sasa kesho Simba wanaanza wakiwa nyumbani dhidi ya klabu ya Wydad Casablanca, na ikumbukwe mchezo ambao umepita Simba walipoteza wakiwa ugenini kwa jumla ya goli moja, goli la mwisho kabisa, goli ambalo lilipoteza matumaini hata ya Simba kuweza kupata alama moja katika mchezo ule. Sasa kiufundi tuangalie namna ambavyo Simba wanaenda kuingia katika mchezo wa kesho na namna ambavyo wana matumaini ya kupata alama tatu ambazo zitawapa matumaini ya kuweza kufuzu katika hatua ambayo inafuata, hatua ya robo finali. Pembeni yangu yupo Denisi ambaye pia kitaaluma ni mtu ambaye anajua kidogo masuala ya soka. Atatusaidia kuona namna gani ambavyo Simba wanaweza kaingia katika mchezo wa kesho na kuweza kupata alama tatu ambazo ni muhimu sana katika mchezo wa kesho. Lakini kiujumla Simba wako nafasi ya 4 kwenye kundi lao wakiwa na alama 2 pekee, wakiwa tayari wamecheza michezo mitatu, wakiwa wamepata sare kwenye michezo miwili na wamepoteza mchezo mmoja. Sasa tuangalie namna ambavyo mwalimu Abdelhak Benchika anaingia katika mchezo wa kesho kwa ajili ya kupata alama tatu ambazo zitakuwa ni muhimu katika kundi lao. Bwana Dennis, mambo vipi?
Salama salama.
Habari ya kazi?
Salama kabisa, sijui nyinyi.
Fresh. Bwana, hebu tuangalie namna ambavyo Simba wanaingia katika mchezo wa kesho kwenda kupambania kupata alama tatu ambazo zitawavusha katika hatua ambayo inafuata, hatua nusu finali, hatua robo finali. Na ukiangalia kwamba wamecheza michezo mitatu mpaka sasa wana alama 2 pekee. Kwa hiyo wanahitaji sana alama tatu katika mchezo wa kesho ili uweze kupata matumaini ya kufuzu katika hatua ambayo inafuata, hatua ya robo finali.
Ya, ni kweli Simba anacheza kesho na kiujumla Simba wanahitaji sana mechi ya kesho. Wanahitaji kupata alama tatu ambazo zitafufua matumaini ya kwenda robo finali.
Yes, bwana, kama alivyosema ni kwamba kweli Simba wanahitaji alama tatu, na ukiangalia mpinzani ambaye anacheza naye ni Wydad Casablanca. Wydad ambaye alipata alama tatu katika mchezo dhidi ya Simba. Kwa hiyo yeye tayari ana alama tatu, Simba ana alama 2. Kwa hiyo kama Simba anapata alama tatu katika mchezo wa kesho, maana yake anakuwa na alama 5 na anaenda kuwa juu ya Wydad ambaye atakuwa na alama 3 kama atapoteza mchezo wa kesho. Lakini kiujumla Dennis, tumeona namna ambavyo mwalimu kikosi chake amekuwa akifanya rotation kwenye eneo la kwanza, eneo la ulinzi. Mara nyingi mwalimu ameanza na wachezaji wale wale, hajabadilisha sana. Katika eneo la kiungo pia kumekuwa na rotation za hapa na pale, lakini mchezo ambao umepita tuliona mwalimu alianza na wachezaji watatu ambao wote wana sifa ya kuwa kama viungo wa kabaji. Alianza na Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin, lakini pia alicheza na Fabrice Luamba Ngoma. Lakini katika eneo ambalo limekuwa lina rotation nyingi sana au mabadiliko mengi sana ni eneo la juu, eneo ambalo mwalimu ni kama bado hajatafuta kile kitu ambacho anakipata. Pembeni kuna wakati anacheza Kibu Dennis, kuna wakati anacheza Clatous Chota Chama, lakini pia kulia kuna wakati anacheza Andre Somba Onana. Lakini katika eneo la juu, eneo la top striker kwa maana namba 9, kuna wakati anacheza Jean Baleke, lakini pia kuna wakati anacheza Moses Phiri. Sasa hebu tuambie kitaalamu nini ambacho mwalimu anahisi bado hakijapatikana kwenye eneo hili la mwisho, kiasi ambacho kimepelekea mwalimu kufanya mabadiliko ya mara kwa mara kwenye eneo lile la juu, eneo ambalo kimsingi ndio eneo muhimu kwa timu kuweza kupata matokeo na limekuwa na mabadiliko mengi sana. Hebu tuambie kwa namna ambavyo wewe unaona, unahisi changamoto iko wapi kwa mwalimu kufanya mabadiliko mengi sana kwenye eneo lile la juu?
Kwa kawaida kwamba ukiangalia Simba mwalimu ndo kwanza ameingia, ana hata miezi miwili. Ameingia naye anahitaji mchezaji ambaye anahitaji kufunga. Ukiangalia Simba upande wa forward wana forward wazuri, lakini changamoto iliyopo ni kwamba nani ambaye anaenda kusimama kama namba 9 asilia. Ukimwangalia kama Jean Baleke bado ni mchezaji mzuri, lakini bado kwenye nafasi anaweza kupata nafasi tatu au mbili, asitumie nafasi hata moja. Kwenye nafasi nne akaweza akatumia nafasi moja, lakini bado pia ni changamoto. Ukimwangalia pia Moses Phiri bado ana nafasi nzuri kwenye kikosi cha Simba, anajitafuta naye kutokana na majeraha ambayo alikuwa ameyapata kipindi cha nyuma.
Yes, bwana, basi hiyo ndio tathmini ya namna ambavyo Simba wanaenda kuingia katika mchezo wa kesho kwa ajili ya kupata alama tatu ambazo kimsingi wanazihitaji sana kuelekea katika hatua ambayo inafuata, hatua ya nusu finali. Lakini kwa ujumla pia tuangalie Wydad Casablanca, wachezaji ambao wapinzani ambao wanaenda kucheza na Simba. Wydad ni timu ambayo imekuwa bora sana, lakini hivi karibuni imekutana na changamoto kubwa sana kwa sababu kabla ya mchezo wao wa mwisho wa ligi hapo nyuma walicheza michezo mitatu bila kupata matokeo katika mchezo wowote, na michezo ambao walipoteza ni michezo miwili ya klabu bingwa barani Afrika, mchezo ambao walicheza Nyumbani dhidi ya Jwaneng Galaxy, lakini pia mchezo ambao ulichezwa ugenini dhidi ya Medeama, kitu ambacho kilipelekea mmiliki wa timu yao kuweza kumfukuza kazi kocha wao Adel Ramzi. Sasa wamefanya mabadiliko, wamemleta kocha mpya Benzati, kocha ambaye kimsingi naye hana muda kwenye timu, hata wiki hajamaliza. Kwa kimsingi naye ana kazi kubwa sana kuifanya katika mchezo wa kesho. Hebu tuambie Dennis, kwa namna ambavyo unaijua Wydad, nini unatakiwa kufanya katika mchezo wa kesho kuhakikisha kwamba wanapata matokeo dhidi ya Simba, ukizingatia kwamba Wydad hawana muda mrefu na kocha wao, lakini kitu ambacho kitawabeba sana Wydad katika mchezo wa kesho ni uzoefu wa mchezaji mmoja mmoja, lakini pia experience ambao wameipata Wydad katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Nafikiri ndio kitu ambacho kitaenda kuwabeba katika mchezo wa kesho. Sasa kwa namna ambavyo unaijua Wydad, na ukiangalia mara ya mwisho walipata sare katika mchezo ambao ulichezwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na venyewe ilikuwa ni kwa shida sana. Nini unahisi Wydad wakikifanya katika mchezo wa kesho basi unaweza kupata matokeo ya alama tatu ambao nao pia wanahitaji ili kufufua matumaini ya kuweza kufuzu katika hatua ambayo inafuata, hatua ya robo finali?
Ni kweli kabisa kama ulivyosema, Wydad naye anahitaji matokeo ili kufufua matumaini ya kuingia robo finali. Kwa sababu ukiangalia kikosi chao sio kibaya, ni kizuri, lakini changamoto iliyopo kwamba ukifuatilia miezi mitatu minne iliyopita wamewafukuza makocha kama zaidi ya wawili.
Yes.
Nao pia wanajitafuta, lakini kwa mechi ya kesho nao pia anahitaji matokeo ili ajiweke kwenye sehemu salama kabisa ya kwenda robo finali.
Yeah, bana basi ndio hivyo. Huo ni mchezo ambao utapigwa kesho katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ni majira ya saa 10 kamili jioni. Na kitu kingine cha msingi ambacho naweza tukikiangalia ni namna ambavyo mazingira ya hali ya hewa Dar es Salaam inaweza kuathiri mchezo huu kwa namna moja au nyingine. Tunajua Waarabu mara zote ni watu ambao huwa wanaathirika sana na mazingira ambayo yana joto au yana jua kali. Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni faida sana kwa Simba kama endapo wataitumia kwao kuweza kunufaika na mchezo wa kesho, kwa sababu ukiangalia Waarabu ni timu ambayo mara nyingi au ni watu ambao mara nyingi hawapendi sana kucheza kwenye mazingira ya jua, na ndio maana hata nchini kwao kule Morocco michezo yao mingi ya ligi huwa inachezwa majira ya usiku. Kwa hiyo tuone namna ambavyo Simba anaweza kunufaika na mchezo wa kesho kutokana na majira ambao mchezo huu umepangwa. Utachezwa saa 10, muda ambao kwa jiji la Dar es Salaam linakuwa ni jiji ambalo lina joto kali sana. Kwa hiyo kimsingi unaona namna ambavyo Wydad Casablanca wanaweza kwenda kuathirika na hali ya hewa ya mchezo wa kesho kutokana na namna ambavyo jua litakuwa kubwa katika jiji la Dar es Salaam, lakini pia hali ya joto ambayo ipo katika jiji la Dar es Salaam, unaona ni namna ambayo inaweza kwenda kuathiri Wydad Casablanca katika mchezo wa kesho. Lakini kwa kumalizia, tuangalie namna ambavyo kama endapo Simba wanapata alama tatu katika mchezo wa kesho, nini kinaenda kufanyika? Kwa sababu ukiangalia kwenye kundi lao, timu ambayo inaongoza ni Jwaneng Galaxy, wana alama 7. Timu ambayo inafuata of course ni kuna timu nyingine na alama 4 kabla ya Wydad ambao wana alama 3, wanakuja Simba ni ASEC Mimosas. ASEC Mimosas wanaongoza wana alama 7, wanakuja Jwaneng na alama 4, wanakuja Wydad Casablanca wana alama 3, wanakuja Simba wenye alama 2. Kwa kama Simba wanapata matokeo katika mchezo wa kesho, maana yake moja kwa moja wanakuwa na alama 5 ambao zinawapeleka katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi, msimamo wa kundi. Hapo itategemea sasa matokeo ya Wydad ya matokeo ya Jwaneng Galaxy dhidi ya ASEC Mimosas ambao pia watacheza mchezo wao siku ya kesho. Hebu tuangalie kama endapo Simba anapata matokeo katika mchezo wa kesho, matokeo haya yatafufua kitu gani katika kundi lao?
Ya, ni kweli kwa sababu kama nilivyosema Simba anahitaji sana matokeo kwenye game ya kesho. Na ukifuatilia yule ambaye anaongoza ni ASEC ana alama 7. Anayefuata ni Jwaneng ana alama 4. Wydad yuko nafasi ya 3 ana alama 3. Sasa kwenye mechi ya kesho Simba kama endapo atapata matokeo atapanda moja kwa moja nafasi ya pili. Pia anategemeana na matokeo ya ASEC na Jwaneng. Ukiangalia ASEC naye pia anahitaji matokeo ili kuwa na kujihakikishia nafasi ya kuingia robo finali kabisa.
Yes.
Lakini Simba naye anahitaji matokeo ili kufufua matumaini ya kwamba ya kuingia robo finali. Lakini endapo atafungwa tena mechi ya kesho, basi naweza kusema kwamba Simba bado itakuwa imeisha hapo.
Yeah, basi bana mtazamaji wa Alama Online TV, hivyo ndivyo ambavyo tumekuja na tathmini ya kile ambacho kinaenda kutokea katika mchezo wa kesho wa klabu bingwa barani Afrika kati ya Simba Sports Club dhidi ya Wydad Casablanca. Kiujumla ni kwamba Simba wanahitaji sana alama tatu za kesho ili kufufua matumaini ambayo yatakuwa ni kitu cha msingi kwao kuelekea katika hatua ambayo inafuata, hatua ya robo finali. Na kama endapo Simba anapoteza mchezo wa kesho, kama ambavyo ametoka kusema bwana Dennis, ni kwamba moja kwa moja anaenda kuvunja au kuua kabisa matumaini ya wao kuweza kufuzu kwenye hatua ambayo inafuata.
hatua robo finali. Lakini baada ya hapo Simba atakuwa amesalia na michezo mingine miwili ambapo watacheza mchezo mmoja nyumbani na mwingine wataenda kucheza ugenini. Kwa hiyo ili wawe na nguvu ya kwenda kucheza michezo hiyo miwili ni lazima wapate matokeo katika mchezo wa kesho ambao utapigwa majira ya saa 10. Kwa hiyo hayo ni machache ambayo tumekuletea kutokea katika mchezo wa kesho ambao ilikuwa ni tathmini ya namna ambavyo Simba wanaingia katika mchezo wa kesho, nini wakifanya na ili waweze kupata matokeo ambayo yatafufua matumaini yao kuweza kufuzu katika hatua ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.